Kuharakisha upate ile kitambulisho mapema. Ni hiyo kwamba unataka kupata kitambulisho hiki mapema. Sio kama ameshawishi, kwa sababu angekuwa ameshawishiwa watoe kama ulivyoomba, ulivyosema ndugu yangu, wewe uliombwa na ukakomaa ukutoa hiyo hela na ukarekebisha wenyewe. Lakini hawa kama mwingine ambavyo alikuja na akaona labda njia sahihi ya kupata kitambulisho hiki mapema ni kutoa hela ili ufanyiwe mapema, ufanyiwe wepesi mapema, si ndio? Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi ni namna ambavyo labda kulikuwa na mlolongo mrefu au watu ni wengi, foleni nyingi. Utakumbuka kipindi cha nyuma huko tuliozaliwa zamani, wakati kuna huduma kwenye treni, ilikuwa ni kwamba mtu unapokuta mstari, sawa, itabidi uwai mapema saa 12 au saa 11, ikiwezekana ukukuta mtu unaweka jiwe hapo ndo unaondoka, si ndio? Ninyi mlikuwa mjazaliwa. Unaweka jiwe kwa kushika nafasi, na ukirudi unamwambia hilo jiwe lako ni mimi ndo niliweka jiwe nikatoka kidogo, kwa hiyo nafasi ni ya kwangu. Kwa hiyo siwezi kujibu kuwa na jibu sahihi kwao kwa nini waliamua kutoa, wenyewe wana majibu. Lakini kikubwa zaidi kinachoonekana kwamba kwa nini walitoa ni hilo kwamba kuna watu wengi wanahitaji vitambulisho, na walipokuwa nakuja wanakuta kuna msururu mrefu wanasubiri. Kwa wao waliona kwamba shilingi 20,000, 30,000 inaweza kumlainisha au kumpofusha yule mtu wa NIDA atoe nini kitambulisho. Kwa hiyo wakawa kidogo wakawa jasiri hao watu wa NIDA wakaamua kutoa taarifa TAKUKURU kwamba kuna watu wanawashawishi watoe shilingi 30,000 ili wapatiwe namba mapema. Kwa ushawishi ni kwamba wapatiwe namba mapema au watafutiwe nani, wapatiwe wahudumiwe mapema. Lakini wakati tunasubiria yule mtu aliyetoa ahadi ya kutaka kuleta shilingi 30,000, ndio mtu akajitokeza mwingine na shilingi 20,000, anawahi kutoa shilingi 20,000 ili ahudumiwe, akakamatwa. Kwa hiyo inawezekana tatizo ni kubwa. Kama wewe anavyosema shilingi 20,000 aliombwa, inawezekana ndio kiwango anachoomba. Kwa sababu mtu haiwezi from nowhere tu mtu kaja na 20,000, si ndio? Uliombwa shilingi 20,000 ukakataa kutoa. Sasa tunaomba kupitia kwenu. Haruhusiwi mwananchi kwenda kwenye ofisi za serikali ukatoa ukashawishi yule mtumishi achukue fedha ili akuhudumie, kwa sababu ni kosa. Na unachokifanya ni kwamba kuna watu uliowakuta, si ndio? Unataka upate huduma ile kabla ya wao, si ndio? Kwa shilingi 20,000. Haijalishi ni shilingi ngapi unatoa. Kwa hiyo tuombe nyinyi wenyewe waandishi wa habari mfikishe ujumbe. Bahati nzuri ni mwandishi, ungetuambia sisi, yani ulivyokuomba usingekuomba ukaja kwetu, sisi tungepata majibu kwa nini pesa inaombwa. Lakini bahati nzuri ulijisimamia mwenyewe, ulikuwa jasiri mwenyewe, wamekosea wenyewe, wakarekebisha wenyewe na bila kutoza hela, japo walikuwa wameomba mapema. Kwa ni vema tukiiga mfano wako, hatutatoa hela. Sawa? Sisi watumishi tunalipwa mishahara, tumesaini mikataba na mwajiri wetu, utapokea kiasi hiki kwa mwezi. Sasa kama akikutosha acha kazi. Wananchi waliofikishwa mahakamani, kwa maana hapo baada ya kuwa watuhumiwa kwa washtakiwa, ni Bwana Salim Kasimu Tupa alifikishwa mahakamani na akafunguliwa kesi ya jinai namba 128 ya mwaka 2023, na mwingine alikuwa anaitwa Bwana Daniel Kaipai Miamba alifikishwa mahakamani na kufunguliwa kesi ya jinai namba 129 ya mwaka 2023, na tarehe ya kufunguliwa kesi hizi ni tarehe 14 mwezi wa 8 2023 katika mahakama ya wilaya ya Morogoro, na wote walitiwa hatiani na wakahukumiwa kufungwa miaka 2 jela au faini shilingi 500,000, na wote.